Salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Sawa. Kanisa pia. Kanisa iko hapa. Sawa. Sawa. Sasa tunaanza na spokesperson wa familia, mtu ambaye anaweza zungumzia kwa niaba ya familia. Ama ni mama.
Angalia. Mimi ndio mamake ule mtoto aliuliwa pale Mamlai, na kutoka hapo tulikuja hapa mochari tukamuweka. Leo ndio siku ya kumtoa twende tukamzike, lakini mambo ya postmortem ilisema, daktari alisema mtoto alifanya kupikwa na mbao akavunjwa kila mahali, lakini kuna mbao moja ilikuwa na msumari akapikwa nayo hapa nyuma ya kichwa ikaingilia mpaka kwa akili, damu ikachangana na akili, ndio ikaanza kutokezea huku kwa mafua na huku kwa mdomo. Hiyo ndio daktari alisema ilimuua, na akakatakatwa na panga huku mikononi na huku kwa vidole alikuwa amekatakatwa. Kutoka hapo tutatoka hapa tuna kilio kingi sisi cha mtoto wetu. Wakati wa postmortem kulikuwa na shida nyingi sana. Mwili wakati uliletwa hapa mochari, wakati mwingine tunasikia mtoto amewekwa jina lingine lenye ambaye kama anaitwa Kennedy Maluni, inaandikwa Wenedy Maluni. Sasa ikasemekana ni mpaka tuje tuangalie kuna shida gani. Kutoka hapo ikawa tena kuna shida nyingi, shida nyingine tudoko tudoko tu. Hiyo shida ndogo ni kama zile karatasi tuliandikiwa. Zile karatasi tuliandikiwa za kwenda kuzika pale. Ikasemekana ile ya kwenda kuzika ni kama imeandikwa nusu. Hapa chini ilikuwa iandikwe mtoto amefanya kukatakatwa akauliwa. Hakuletwa hapa akiwa mgonjwa hospitali akakufia hapo. Sasa tukapewa nusu, lakini baadaye tulienda pale kwa daktari akaenda akatuambia hiyo nusu yenye mmeandikiwa imebebwa na hizi karatasi nyingine zote.
Swala la Kennedy kuuawa kiunyama ni jambo ambalo tunakashifu, na sisi kama Muhuri tumepatiwa ripoti hii, tunafuatizia pamoja na waandishi wa habari, na ningelipenda kupongeza sana Mombasa Cement pamoja na majirani waliofanya mpaka leo kijana huyu anasafirishwa kutoka hapa, manake ni very expensive. Lazima polisi waajibike, they should be proactive. Si maswala ya watu wanakaa wanavuta bangi mtaani, wanakula mogokaa, wanatumia mataptap, wanatumia miadarati na watu wako wild, wanaumiza wengine. Mtoto mdogo amekufa Kennedy kwa sababu ya insecurity. This is a concern, na tunataka regional commandant, tunataka regional commissioner Roda pamoja na wa security yote ya Coast. Hili jambo tunalifuatizia, tunataka haki itendeke kwa familia ya Kennedy na tutalifuatizia moja kwa moja kotini mpaka mwisho wake. Somebody must be held responsible on this. Apart from that, tumesikia polisi walikuwa wanataka kucompromise swala hili. That's very dangerous trend. Mnacheza na moto.
Sisi tuta make sure haki imetendeka, na polisi yoyote ambaye ataka kuinterfere na hii kesi tutampelekesha pia yeye, na yeye atafungwa, atapoteza kazi. Tunataka DPP wawe very strict. We are telling the public hii kesi tunaifuata, tunaiangalia moja kwa moja. So hivi sasa ataenda kupumzishwa, lakini postmortem ilifanywa na yote tunayo ripoti, na sisi kama shirika tuta make sure haki imetendeka.
Kwa majina ni Imtiaz Sayani kutoka timu ya Mombasa Cement. Leo hii tuko na hii family hapa na tuko pamoja nao. Walikuja kuomba msaada ya kijana wao Kennedy ambaye alikatwa na mapanga maeneo ya Jomvu, ambayo tuliona sio haki kukatwa namna ile na kukatwa katwa, na vitu vingi vilifanywa vikawa vinasemekana havitaki vijulikane. Leo hii tuko hapa mbele yenu na hiyo family tunaomba haki na hii sauti imfikie hadi rais wetu President William Samoei Ruto. Tafadhali, hii family inasikika kupoteza mtoto wao leo hii, kijana wao Kennedy, ambao wamesaidika leo hii na bill na mortuary bill na transport, kila kitu kutoka kwa Mombasa Cement. Lakini kitu ambacho tunalilia ni haki, haki peke yake ambayo tunalilia imfikie, isaidike hii family basi. Hii security ya Jomvu vile vile inajulikana, kuna wezi, kuna wakora, kuna wavutaji bangi, kuna vitu vingi huko vinavyofanyika. Na kwa nini vifanyike? Kuumiza hao watoto wadogo namna hii, kukatwa katwa sio haki.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo.